Alexander TV for professional update.
Okay.
Lakini pale hawapo tena.
Oh yeah.
Yaani pale kabisa watategemea hela zake za saluni. Hamna mtu tena pale.
Ategemea nini?
Hela saluni pale.
Ategemea nini?
Hela saluni kabisa.
Oh yeah.
Sehemu moja kuna kipindi moja alipokuja Nyago Man na kusikika kabisa. Sasa tuseme hajakuwa on top. Lakini Nyago Man anaweza kukosa management. Ni hakika hivyo. Lakini labda kwa huruma sasa Nyago Man, dogo wangu Young Ruler anaweza kasota. Kwa sababu Young Ruler ana mke. Dogo atangaika na maisha huyu. Sasa nimchukue kwa tu tufanye naye kazi labda. Lakini Young Ruler tu aikaa pale apate management. Yangu uje kuniua.
E bana, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, tuko na picha behind the camera, tunapiga story na Casco Boy Chawa, Casco Boy Thailand, ambapo before tulizungumzia kuhusiana na album ya Brother P inayokwenda kwa jina la Call Me Baba ambayo ilikuwa out siku hapa za nyuma, siku hapa za usoni ambazo zimepita tu. Kwa albamu yake ilikuwa out na ilikuwa na kazi 10, mawe makumi mle ndani, lakini Casco anakuambia kwamba juu ya 10 amempa 3. Ni kitu ambacho hatujakielewa. E bane, Nyago amejiondoa Grand Music.
Yeah.
Nyago pamoja na Young Ruler wamejiondoa Grand Music.
Yeah.
Hili swala unalizungumzia vipi?
Mimi ndio tukwambia sisi machao tunajua sana. Nilisema toka kitambo sana. Nyago Young Ruler pale watatoka. Toka makijana nikamwambia follow wao ndugu zako pale watatoka. Akasema hapana Casco Boy hawatatoka pale kwa maana account ya Grand Music Nyago amemiliki. Hamna bosi mpumbavu amiliki msanii amiliki account afu yatoe hela zake. Ni atakuwa mjinga gani huyo? Akasema hapana atatoka, imetokea. Sasa hivi na kweli Yvonne Peace Lady amehakikisha kwamba Nyago na Young Ruler wapo kwa Grand Music.
Yeah.
Lakini Nyago ni msanii mkubwa. Atajiongeza anapokwenda yeye.
Okay.
Lakini pale hawapo tena.
Oh yeah.
Yaani pale kabisa watategemea hela zake za saluni. Hamna mtu tena pale.
Ategemea nini?
Hela saluni pale.
Ategemea nini?
Hela saluni kabisa.
Oh yeah.
Yeah.
Lakini unavyomsoma Nyago Man, unafikiri kwamba amechukua uamuzi sahihi?
Nyago Man hajachukua uamuzi. Ile management ya Nyago ndio imeshindana na Nyago yeye.
Oh yeah.
Kusema ati Nyago amejitoa Grand Music peke yake, hamna. Ila management ya Nyago ndio imeshindana na Nyago kwa vipengele fulani.
Oh yeah.
Wakaona dogo tuweza naye ishapanda brand sasa, tuachane naye tuweke wengi sisi wengine.
Kwa hiyo unavyotazama pale haraka haraka, labda unafikiri ni nini ambacho kinaweza kasababisha wakaachana?
Mimi ninavyoona mimi kwa mtazamo wangu mimi sasa, sio kwa mashabiki.
Kwa mtazamo wako. Wa Casco Boy.
Kwa mtazamo wangu nikaona kama Nyago alikuwa apika wenzake pale sana. Kwa mtazamo wangu. Kwa maana inawezekana management mpaka ishindwe na Nyago.
Yeah.
Nyago ni msanii ambaye anatoa watu. Nyago Sonado Gozu amekuja tu kabla miezi miwili miezi mitatu amekuja Yaani Nyago ni msanii ambaye anajua kubrand msanii mwingine.
Got
Lakini Nyago naye ndani yake sasa kuliko kizuri kasoro iwepo.
Yeah.
Ya inakuwepo pale. Sasa Nyago pale kasoro yake tunajua ni mtu ambaye ana brand, anajisikia.
Yeah.
Sasa anapopata sijui kama 600,000 ama ni tuingie location. Location inapigwa 300,000. Zingine anaweka fuko. Inawezekana hivyo.
Aweka fukoni.
Inawezekana management huyu mmoja dogo mbona anakuwa hela nyingi huyu.
Dogo mbona anafoka?
Inawezekana aje hapa. Lakini dogo anatoa wasanii. Inawezekana hivyo, mimi sijui. Lakini katika nani katika management, katika label kuna siri kubwa sana ambayo mimi sijui, ambayo haujui.
Oh yeah.
Ni siri yao, lakini nategemea hivyo.
Aha.
Yeah.
Kwa hiyo kuna uwezekano Nyago Man alikuwa anabugia kile ambacho kinatumwa na management.
Inawezekana hivyo alikuwa na sijui ni airecha. Baada alikuwa anatumia mswada, alikuwa anatumia sana msosi nini, inawezekana hivyo.
Na maisha yanaenda.
Yeah. Inaenda.
Wake watatu pale.
Akiwa tatu baba, si unajua mtu akiona akiwa tatu gharama. Mimi hata mke mmoja sina hapa. Ile
Yeah.
gharama ni kubwa. Sasa anapopata hizo laki sita hivi kwenye location, anapiga sababu hapa nitatoa 200,000, wake zangu na walisha 400,000 tuingie location. Inawezekana.
Hakuna jinsi.
Sasa management anapoona mbona hiyo kazi na yale mnazotoa, mbona hivi ndani? Huyo anatupiga huyo. Inawezekana hivyo. Mimi sijui, lakini sijamwambia Nyago kama ana buki.
Oh yeah.
Hamna, lakini kwa mtazamo wangu mimi.
Oh yeah.
Yeah.
Ni mtazamo wako.
Yeah.
E bana, sasa pale unaonaje Nyago Man ataweza kusurvive mwenyewe?
Nyago man sasa hivi kwanza ana jina. Tuongee kwanza ukweli, sio nafiki.
Yeah.
Nyago man ana jina. Nyago man hata msanii hata management nyingine ikifanya naye kazi, atafanya naye vizuri.
Yeah.
Maana tayari ana jina, atafanya kazi vizuri.
Oh yeah.
Ya hapo sikatai kabisa.
Okay.
Yeah.
So kwa upande pia wa Young Ruler pia ametoka pale, atajitegemea.
Young Ruler ndugu yangu hamna msanii pale.
Mimi nakwambia kweli. I very serious. Nyago pale Young Rula kwa msanii pale.
Ah, na nini?
Mimi kwa ndugu yangu Young Rula pale hamna msanii pale.
Oh yeah.
Ya Young Rula pale anajua kuimba lakini sio kivile.
Oh,
Yaani watu wanatembelea nyota ya nani ya Nyago.
oh yeah.
Yeye kijinyama ile baki kule. Sasa wakimtoa kinyama. Kwa maana ukikisha mtoa Nyago wengine yani ni kama sisimizi tu pale ya kijinyama. Kwa maana ndio kichwa na ndio wengi anatembelea pale kwenye nyota ya Nyago.
Kwa Nyago ndo alikuwa kichwa.
Sikia Nyago anapotoka, yani Grand Music kwanza imekufa, watakao ingia pale ili waje kufanya kazi na kijinyama. Ili wafanye kama ilivyofanya Nyago, itakuwa vigumu sana.
Utopolo.
Utopolo kabisa. Sijui kama labda wamchukue Special Boy na Special Boy na Alexander sasa hivi wapo kwenye Talent Music.
Oh, nani? Talent Music.
Talent Music.
Yeah.
Labda mchukue hata Avisimba, wachukue kidogo wa Zekila Music kidogo na Max Voco.
Max Vocal.
Wachukue hata kidogo ya sijui kama ndio nani udogo KP kama KP.
Ken P.
KNP afadhali watafanya vizuri. Kwa maana kuna wadogo wanaimba R&B, kuna wanaimba hip hop, kuna wanaimba slow, wapo muziki wa zuku, wapo wanaendana. Hapo nitakubali. Lakini wakichukua wasanii wa ovyo ovyo pale, watakumbuka Nyagomani.
Yeah, wanasema kwamba wasanii kama vile Nyagoman pamoja na Young Rula wameingia kitaani, kwa kila mtu ana fight. Kwa mtazamo wako unalionaje hilo lakini?
Si unajua wale jamaa watu hangaika mitaani. Ila atakayepata management haraka ni Nyago man. Kwa Nyago man tayari ana jina, Nyago man anajulikana. Na niseme ni msanii mkubwa tu.
Yeah.
Japokuwa Follow ni msanii sasa hivi ametrend kumzidi, lakini Nyago man ameanza muziki mbele ya Follow na ameanza kutrend mbele ya Follow.
Na bado anashikilia nafasi ile ile.
Atashikilia kivile kwa maana wasanii ni wengi.
Yeah.
Sehemu moja kuna kipindi moja alipokuja Nyago man na kusikika kabisa. Sasa tuseme hajakuwa on top. Lakini Nyago man anaweza kukosa management. Nina hakika hivyo. Lakini labda kwa huruma sasa Nyago man, dogo wangu Young Rula anaweza kasota. Kwa sababu Young Rula ana mke. Dogo atangaika na maisha huyu. Sasa nimchukue kwa tu tufanye naye kazi labda. Lakini Young Rula tu aikaa pale apate management. Yangu uje kuniua. Ukweli nakwambia.
Kwa hiyo una uhakika kwamba Young Rula hatopata management?
Hawezi kupata management. La, hawezi kupata management. Labda Nyago apate management akamchukua Young Rula afanye naye kazi pamoja. Nitakubali. Lakini kwa mtu tu ajitolete Young Rula fanya nani? Acha kuimba bwana ndugu.
Kwa sababu inasemekana kwamba kila mtu anajitegemea. Nyago atajitegemea. Of course kuna tunajua siku hapa za nyuma Nyagoman alikuwa anahusika sana kupromote account yake ya Nyagoman. So hiyo inaashiria wazi kwamba Nyagoman atapambana na account yake ambayo labda alikuwa nayo before. So kwa upande wa Young Rula pia kuna uwezekano akapambana yeye mwenyewe kitaani. Sijui unalionaje?
Kwa Young Rula kupambana anaweza kupambana kitaani, lakini labda ajiunge na lebo nyingine. Nitakubali. Lakini kwa Nyagomeni
Kujiendesha
hawezi.
hawezi.
Nyagomani ili kuendesha Nyagomani kwanza ni msanii ambaye ana akili. Alitumia ana akaunti yake binafsi ya Nyagomani bebe. Sijui kama na kama K3 hivi kama sijakosea.
Yeah.
Sasa hiyo akaunti yake ni nzuri, lakini akaunti sasa ya Nyagomani mtu ambaye anaishi Checheni. Anatakiwa apate management imsupport account yake. Bila management yake haendi. Ana account lakini management bila support. Akisema tegemea na zake anazopata kwa kuendesha account yake. Kesho utasikia kila mke wake ataondoka kwao.
Oh yeah.
Sipate hela ya kula, sipate mavazi.
Saluni pale wanasema kwamba Nyagoman
Saluni hamna kitu ndugu yangu. Unashavu kwa 1000 kwa siku, kama kwa siku nyingine wateja tuseme kwa wateja 10, 10,000.
kwa pale anapata wateja wawili.
Apate wateja kama 10 kwa mfano. Ashavu watu 10. Si 10,000 hiyo.
Yeah.
Anawake watatu. Mbo apelekee kila mtu atapata 3,000 eh. Pia mbesa ni shilingi ngapi? 5,000. Hamjakuwa hela pale.
Kwa ni kufeli.
Kufeli huko yeye.
Wanasema baba shop.
Ana account kweli, lakini account yake inatakiwa isapotiwe na mtu ili iende. Sawa. Lakini kwa yeye binafsi Nyago eti asapoti muziki wake mwenyewe, haiwezekani.
Wanasema na baba shop. Duka la nguo ni.
Ile ndugu yangu ni siri kubwa ndugu yangu. Unaona mimi ni yake ile? Hamna.
Ni yake ile wewe.
Ni siri kubwa ndugu yangu.
Nyagoman ana pesa.
Ndugu yangu wasanii wana siri kubwa. Msanii anaweza kamiliki kitu afikiri ni chake kumbe sio chake. Lakini kwa saluni Nyagomani ni yake 100% kabisa, na hakika.
Yeah.
Lakini kwa nguo inakuwa kasi kidogo. Yeah.
Kwa sababu wanasema baba shop Nyagoman. Mle mnapamba kali sana. Ushawahi kwenda kununua pale?
So unajua hata Diamond kuna vitu vingine anavyopewa na mtu eti Wasafi ama inatrend kwa jina Diamond, kumbe sio Diamond. Ni ile jamaa na Diamond ana jina na brand. Nikifanya kitu kupitia mtu fulani kitato inawezekana, lakini kwa nguo hela za Nyagomani afungue duka kama ile. Siamini.
Na pesa Nyagoman.
Hata apewa ndugu zake wasijua akina nani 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 ule msanii, kuna msanii aliondoka siku za nyuma dogo mdogo Gizi, labda amsupport nitakubali.
Yeah. Gizi.
Kwa watu wa Ulasi kila kitu labda amsupport, lakini kwa hela zake za Nyagomani afungue duka kama ile, sidhani.
Yeah. Ana pesa wewe.
Ni siri yake, lakini mimi sidhani.
Kwa hiyo unafikiri Nyagomani hana pesa?
Unajua wasanii wana mengi sana nyuma ya pazia. Lakini ipo siku tutajua siri tu. Ipo siku kama ni duka Nyagomani, tutajua ni Nyagomani. Kama sio yake tutajua tu.
Vitega uchumi vile.
Kitega uchumi ninachokiamini mimi ni saluni tu. Lakini vingine na siamini.
Kwa Follow ana vingapi?
Follow na wakala tu.
Ana wakala.
Wakala tu na dogo yake anamfanyia kazi ya wakala pale. Yeah, ndio nafahamu. Lakini kama na vingine follow inawezekana. Yeah.
Oh, ninyi mshavu sana ninyi.
Hamna.
Hanayo?
Nani?
Hey, ndugu yangu yule.
Nani? Follow.
Hey.
Kuwa na kitu gani? Sijakuelewa vizuri.
Yule Follow yule. Ana vitega uchumi yule.
Follow na kitega uchumi, si nani wakala si kitega uchumi. Wafikia akitoa 300,000, 400,000, nani si hela zinaingia hivi kwenye akaunti.
Huyo wakala wake uko wapi?
Si dogo dogo sale ule. Ya. Toka.
Kwake yeye yule ni wakala OG. Lakini kwa Nyagoman imekuwa ni nani, ni mchongo tu. Ha? Kwa ile shop.
Kwa shop baba, ile Babel shop baba. Kwanza Babel shop kwanza, je, jina kuna Nyago. Watu watathmini kitu kwanza. Ile Babel shop.
Hiyo ya shida wewe.
Unajua wasanii siku hizi wanatupiga sana. Lakini kwa saluni ya Nyagomani hii ni yake binafsi kabisa.
Okay. Kuna picha pale.
Picha ni yake binafsi. Lakini kwa nguo baba, bado tumepigwa pale.
Pale hamna.
Hamna kitu.
Bana, waambie mashabiki neno la mwisho.
Jamani mashabiki, nawapenda sana. Msichoke kufuatilia muziki wetu wa kambini nyumbani kwetu hapa.
Yeah.
Ijapokuwa Nyago amejiondoa lakini atajiendeleza. Lakini Folo atajiondoa kwa sababu Folo ndio baba wa muziki, yupo pale pale vile. Kwa hiyo Folo akijiondoa na muziki wa kambini unaisha. Na kwa hiyo wasanii tujiongeze, tuache majungu, tuache kubweka bweka, tufanye muziki. Yaani muziki ni kipaji, sio majungu.
Yeah. Okay.
Basi.
True Music wameomba msamaha pia. Nataka tumalizie hapa.
Kwa nani?
So wameomba msamaha kwa mashabiki.
Ya, kila msanii yote anaomba msamaha. Na kama unafuata Instagram siku hizi, hamna.
Wanasema ni povu.
Kama unafuata Instagram siku hizi, kama sio jana ni leo. Ya nani, ya Rob Johnson, kaka yake Diamond. Sasa niomba msamaha kwa mashabiki. Eti siku hizi sitakuwa na show hivi na hivi kwa maana na mwezi mtukufu wa Ramadhani na sisi tunafunga. Kuomba msamaha kwa msanii wote ni kawaida.
Kuomba msamaha kwamba hewa na ile pale nimekosea ile.
Kuna watu unajua hata mimi Kasco Boy na mapungufu zangu. Mapungufu ninayo. Kila mtu ana mapungufu ya. Kama Fula alimkosea mtu au True Music ilikosea mtu, management kama Simon Dennis alikosea mtu, waliomba msamaha, jamani sisi ni wanadamu, tumekosea. I'm sorry jamani kwa leo tuliokosea.
Yeah, wanasema kwamba ni kutoa povu na maana umechoka. Yaani hamna jinsi, nimeona kama kila kitu ninachokifanya kiendi. Kwa hapa nimechoka, acha basi niombe msamaha tu, ni kuisha. Pale ni kama vile wamechoka na mziki pale.
Hamna ndugu yangu, pale walitumia hekima tu na walitumia ungwana. Najua sasa hivi tunajua muziki wa nyumbani. Ukiweka bifu sana muziki utaenda. Bora waombe msamaha kaufanya kazi vizuri na watu, yani mashabiki, nani, wasanii wenzao, management nyingine wachukulie kwa watu wa kawaida. Wasichukulie kama watu wana kiburi. Ndio maana waliomba msamaha mapema ili wafanye kazi zile kazi za matusi waache, wapige muziki kama zamani.
Oh, yeah. Tunasubiri.
Wasubiri tu siku hizi kama itakuwa mwezi wa 4 waingie Dar es Salaam, waingie mzigoni pale.
Yeah.
Na Badmani na Babantu utasikia utaona ngoma.
Mabantu ni mchongo huo. Nataka nimalize kipindi changu mimi. Ukileta mabantu na baki ni dondoo tu. Mabantu mabantu hatuisikii popote hiyo.
Ndugu yangu Mabantu pale.
Ushawahi kusikia wewe?
Mabantu.
Hata rafu.
Mrafu
Ni mchongo huo.
ndugu yangu nani True Music anaga mchongo. True Music ikifanya kisema kitu inasema kitu. Eti kusema eti ina mchongo hamna.
Oh, yeah.
Hapana, yani mambo yote yashakamilika.
Kwa tuamini.
Wale jamaa tayari hela zao washapewa, kinachosubiriwa tu kitu kingine mzigoni.
Basi.
Basi kilichosumbua ni msiba wa Dogo Folo huyu.
Oh yeah. Oh yeah, yeah.
Bila hivyo ati sasa hivi Folo angekuwa Dar es Salaam angemalizia mzigo wao.
Oh yeah.
Yeah.
Ni fresh.
Fresh kabisa.
Okay. Bana, kama kao hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tulipiga story na Casco Boy ambaye ni chawa lakini pia ni mtangazaji wa BNK TV. Kama kawaida tuko na Pichen behind the camera, mimi naitwa PI. Bye bye.
Alexander TV for professional update.